Ulijua kuna watatu, ukawaandaa mwenyewe, ukawaleta hapa, hata tujui vile umefanya, hata umezungumza na mioyo yao waingie kwenye zoezi hili. Bwana, wewe ndio unayeweza kubadilisha maisha yao, wewe ndio unayeweza kuondoa dhambi zao, wewe ndio unayeweza kuwaokoa Bwana. Naomba sasa njoo, njoo kazini, Roho Mtakatifu. Vile ulikuja kazini siku ya Pentekoste, tumia Petro wa kale 3,000 wakabatizwa na kugeuzwa maisha yao. Naomba kwa kuwa hujabadilika uje tena saa hii. Badilisha wadada hawa wawili na ndugu huyu mmoja. Hawajaja kwangu, hawajaja kwa kanisa langu, wamekuja kwako Bwana. Na ulisema ajaye kwako hutamtupa Bwana, si watupe Bwana Yesu. Bariki neno hili fupi sana tunalokwenda kulisoma, mengi wameyasikia pale ndani, ila tulisema lolote fanyalo kwa neno au kwa tendo tulifanye katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uwepo wako maalum uwe hapa saa hii kwa ajili ya zoezi hili, kwa jina la Yesu Kristo twajisalimisha kwako, tubariki, amina. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 fungu la kwanza mpaka la pili. Sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu wote walikuwa chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Bwana anaongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Paulo batizwe wawe wa Musa. Amen. Amen. Kumbe walibatizwa wawe wa mtu fulani ambaye ni Musa katika wakati wao, katika agano lao la kale walifanyika wawe wa Musa. Ndio maana hata Musa Mungu anamlaumu alifanya watu wako wameniasi. Amen. Ni kwa sababu walibatizwa wawe wa Musa. Amina. Sasa na wewe unabatizwa uwe wa nani? Amina. Ni swali la kujiuliza. Ninyi mnaobatizwa, unabatizwa uwe wa nani? Sisi hatubatizwi tuwe wa TAG, hatubatizwi tuwe wa Efata, hatubatizwi tuwe wa Katoliki, tunabatizwa tuwe wa Kristo.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Tunabatizwa tuwe mali ya Kristo.
Amen.
Na Kristo ndiye mmiliki wetu, kwa sababu ndiye aliyetununua kwa damu yake pale msalabani. Kwa msalabani ilikuwa ni Yesu akitoa malipo, akilipia mahali ya kuolewa kwetu. Si unajua kanisa ni mke wa mwanakondoo, na bibi harusi haolewi bila mahali, eh? Lazima mahali ilipwe.
Ndio.
Na Yesu ni bwana harusi, eh? Ilibidi alipe mahali, na alikosa cha kulipa mahali kwa ajili yetu, akatoa uhai wake mwenyewe. Huo ukawa mahali kwamba amekukomboa wewe, ni wake, wewe ni mali yake. Kwa mnapokuja, wenzetu walibatizwa wawe wa Musa, agano la kale. Agano Jipya tunabatizwa tuwe wa Kristo. Na ndio maana tunaitwa wa Kristo, sababu sisi ni mali ya Kristo. Kwa hiyo leo unakoma kuwa Mkatoliki, unakoma kuwa Msabato, unakoma kuwa MTAG, unakoma kuwa sijui mnani na mnani, unajua mwenyewe. Amina.
Sawa, amina.
Unaanza safari ya kuwa Mkristo. Na safari ya kuwa Mkristo inaanzia majini. Ndiko wenzetu walikoanzia, walibatizwa pale, na inakoma unapopata Roho Mtakatifu. Bwana abariki sana.
Amina.
Bwana abariki sana.
Amen.
Ndio tunasema sasa umekuwa Mkristo tayari. Kristo, tunaposema Mkristo maana yake una sehemu ya Kristo ndani yako, na sehemu ya Kristo ni Roho wake.
Ndio.
Kwa hiyo tunabatizwa tuwe wa Kristo. Wenzetu walibatizwa katika wingu na katika bahari. Yaani kwa lugha nyingine, wingu lilikaa juu, bahari Musa alipoipiga na fimbo ikajiroll upande huu ikatengeneza ukuta wa maji, na upande huu ukuta wa maji, na juu wingu likawa kaburi. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Alafu Israeli wote wakapaswa wapite kwenye kaburi hilo watokee ng'ambo ya pili. Wanapopita huku walikuwa wa ulimwengu. Amina. Wanapovuka kule ng'ambo wanaitwa wa Musa. Ndivyo Biblia inavyosema.
Ndio.
Bwana abariki sana.
Amina.
Na wewe unaingia hapa ukiwa mlimwengu, ukiwa sijui Mpentekoste, sijui mnani na chochote ulichokuwa. Jina la Bwana ibariki sana. Lakini unapotoka kwenye maji haya, wewe ni Mkristo. Umeanza safari ya Ukristo na unaendelea Na safari hadi Roho Kristo mwenyewe anapoingia ndani yako kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kama nilivyosema, haya maji hayaondoi dhambi, ni kaburi kwa ajili ya mazishi. Kinachoondoa dhambi ni jina la Yesu Kristo. Amina, amina. Mengi nimeshaongea, hebu nikomee hapo. Bwana awabariki sana. Tuinamishe vichwa vyetu. Batizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo au kuna mtu kakulazimisha? Umeamua mwenyewe. Je, unamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Na utakuwa tayari kumtii kwa kila atakachokutaka ukifanye katika neno lake? Basi nitaomba. Bwana Yesu Kristo, huyu ni ndugu yangu wa thamani ambaye amesikia ujumbe wa wakati wa mwisho. Na aliposikia sauti hiyo hakubaki nyumbani kama wengine. Yeye aliona aje akimbilie msalabani. Na kwa kuwa anakuja msalabani sasa, Mungu Mtakatifu amekiri hapa kwamba ametubu dhambi zake zote na kumaanisha kuziacha kabisa. Nami kama mtumishi wako naenda kumzika kwenye maji haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba Mungu wa mbinguni utajalia kila dhambi ife, kila uhai wa dhambi uangamie, na Roho wako achukue nafasi yake katika moyo wake. Asante, utafanya hayo kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Hapo hapo yeye atakuinua, usio na wasiwasi.
Alafu mimi mwenyewe nitakulaza, mimi mwenyewe nitakulaza.
Hapo
Basi ndugu, kwa toba yako na imani yako
Mikono
katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Utanyanyuliwa, usiogope. Utanyanyuliwa.
Ni hapo tayari.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amaliza huyu. Hebu tu.
Dada mmoja atakuja.
Bwana Yesu Kristo, Mungu wa Malaki 4.
Amina.
Haya maji yasingefaa kwa kazi hii.
Amen.
Lakini kwa sababu hatuna namna, Mungu anajua mioyo yetu.
Amina.
Lakini jambo kubwa ni imani yake katika neno.
Amina. Amen.
Na kwa kuwa amekubali ujumbe huu mkuu, naomba sasa kila roho chafu kutoka kuzimu iliyotesa maisha yake, kila nguvu za giza zilizoishi humu ndani, nazilaani sahihi, nazihukumu kuwa zimekosea.
Amina. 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 Amen. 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 Amen.
Na hii si nyumba ya mapepo tena, hii ni nyumba ya maisha ya Yesu Kristo kukaa.
Amen. Amen.
Naomba Mungu, toa nyumba hii, anza kuishi humu ndani.
Amen.
Bariki Bwana, bariki Mungu, rehemu nafsi yake na mbatize kwa Roho wako Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Fungua ufahamu wake, apate kuelewa maandiko, apate kuelewa Biblia.
Amen.
Amen.
Naomba utafanya hayo kwa jina la Yesu na mkabidhi kwako. Amina.
Amen.
Mungu akubariki.
Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani.
Uzimani.
Yahitaji ufunuo kupita njia hiyo.
Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Bwana wabariki sana. Unajua huyu ni mke wa ndugu yetu Blas.
Amen.
Amen. Kama mlikuwa mumfahamu ndio huyu.
Amen.
Amen. Naomba nimtambulishe rasmi kwenu.
Amen.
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 Na yeye anataka kupita njia hii nyembamba.
Amen.
Njia ambayo ilianzishwa na Bwana mwenyewe.
Amen.
Nafikiri ndugu angeweza kupiga kigelegele angekipiga pale. Amina.
Amen.
Amina. Dada yetu wa thamani, unaitwa dada nani jina? Dada Ana. Mungu akubariki sana dada Ana. Kabla ya kufanya jambo lolote, nitakuuliza maswali. Hii ni mkataba unaingia na Mungu. Na Yesu alisema ukimkiri mbele ya watu naye atakukiri mbele ya Baba.
Amen.
Kwa hiyo tunataka sasa ukiri wako hapa dada Ana. Je, umetubu dhambi zako zote na kumaanisha kuziacha kabisa? Je, umeamua we mwenyewe kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo au kuna mtu kakulazimisha dada? Umeamua mwenyewe. Na je, unamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Na utakuwa tayari kumtii kwa kila neno atakalokutaka ulifanye katika Biblia? Amina. Basi tutaomba. Bwana Yesu Kristo, muumba wa mbingu na nchi, huyu ni dada yangu.
Tuna akina Ana kwenye Biblia walikuamini wewe, na huyu Bwana amepata jina hilo, naye anakuamini wewe. Kama ulivyomsikia hapa, amekiri kwamba ametubu dhambi zake zote na kumaanisha kuziacha. Na wewe ulisema atakapofanya hivi tumbatize kwa jina lako Yesu Kristo. Bwana, si tunaenda kumzika kwenye maji haya katika jina la Bwana Yesu Kristo. Huenda akawa ni maji ambayo hayavutii sana, lakini tumeona uwepo wako hapa hapa ndani.
Amen.
Naomba uwepo huo tena ushughulike na nafsi hii tunapoizika ndani ya maji haya.
Amen. Amen.
Kila roho isiyofaa imwache, kila nguvu za ibilisi zimwache, na roho wako achukue maisha yake na kumuongoza. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Amen.
Basi takaa tu chini na wewe dada. Jamani, mtatuvumilia. Bwana wabariki sana. Nimekaa tu, nyosha miguu kabisa. Yes, unaweza ukaibana nguo yako tu vizuri hapo. Tunapozika pasu kiungo chochote kuonekana. Bwana wabariki sana. Alafu mimi nitakulaza na kukuinua, usijisaidie, we ni maiti ya Bwana.
Amen.
Tanyosha mikono yako tu vizuri, usiinue kiungo chochote ili zoezi letu liweze kwenda vema. Basi dada yetu Ana, kwa toba yako na ukiri wako ninakubatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako. Fumba mdomo, kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako, sasa na Matendo 2:38. Hapana.
Mikono hiyo. Nyosha mikono yako unanyosha kwenye.
Natakiwa
No.
Aibane
Mikono, usinyanyue mikono.
Usinyanyue. Ehe. Nakubatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Hapo sasa.
Unaweza kusimama sasa tayari tuweze kuomba. Amina. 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 Basi ngoja tuombe. Bwana Yesu Kristo, muumba wa mbingu na nchi, hii ni nafsi Bwana. Mimi sikumjua dada huyu wala yeye hakunijua, lakini wewe ulitujua sisi sote.
Amen.
Ukaandaa hata kidimbwi hiki, ingawa si kizuri sana kwa macho ya nyama, lakini ndicho uliandaa zoezi hili lifanyike.
Amen.
Mungu, kwa kuwa neno lako limetekelezwa, dada yetu kabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Naomba sasa Bwana, kila roho zisizofaa, iwe ni za kurithi kutoka kwenye ukoo wake, iwe ni roho za kila namna zilizofunga hata mafanikio yake, na zifukuza juu yake kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kila laana ambayo ameirithi iwe kwenye familia au popote pale, ninaifukuza saa hii. Shetani, hii si nyumba yako tena.
Amen.
Haya si makazi yako.
Amen.
Haya si makazi yako. Ondoka ndani yake, chia maisha yake, chia ufahamu wake, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa nguvu zako zinazotembea hapa saa hii. Shughulikia nafsi hii Bwana. Shughulikia nafsi inayokupenda Mungu. Hajakaa muda mrefu, lakini amekuwa haraka sana kuamini. Na msaidie pia kukua haraka namna hiyo.
Amen.
Na hao wengine.
Amen.
Namweka mikononi mwako. Atakaposhika kurasa za Biblia, mpe kuzielewa.
Amen.
Atakaposhika magoti yake kuomba, jibu maombi yake.
Amen.
Na zaidi Mungu, mpe ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hilo ndio jambo kuu tunalolihitaji kwake saa hii.
Amen.
Ulisema tutambatiza kwa maji na utampa. Dada yetu Maria Miriam, jina zuri. Dada yake na Musa huyu. Bwana awabariki sana.
Amen.
Naye amekata shauri kufuata njia nyembamba.
Amen.
Sasa dada yetu Miriam, takuuliza maswali ya je, umetubu dhambi zako zote na kumaanisha kuziacha kabisa? Je, umeamua mwenyewe kubatizwa katika jina la Yesu Kristo au kuna mtu kakulazimisha? Mwenyewe kwa hiari yako. Je, unamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Na utakuwa tayari kumtii kila kitu atakachokutaka ukifanye kwenye neno? Amina. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, naona binti yako huyu, hatujui jinsi ambavyo umefanya jitihada gani kumleta hapa, namna umeshawishi nafsi yake. Wengi walisikia neno hawakutaka kuja, lakini huyu amekubali kuja. Bwana, tunaenda kumbatiza kwenye maji haya. Huenda asivutie sana maji haya kwa macho ya nyama na damu, lakini ni neno lako tunaloliangalia, ni neno lako tunalolitekeleza hapa. Na we mwenye neno tunaamini uko hapa, ujalia kila laana ibaki kwenye maji haya, kila dhambi ifie hapa, Na nguvu za Yesu Kristo zimfufue dada huyu na awe mwanga unaong'aa katika mtaa wake. Napoenda kumbatiza sasa, naomba Roho wako ashike maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Basi utakaa chini, kaa tu na unyoshe miguu yako vizuri. Na dada utamsaidia kushika miguu yake ili isiinuke na mikono. Mimi nitakulaza na kukuinua mwenyewe. Usijisaidie, we ni maiti ya Bwana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi dada Miriam, kwa toba yako na imani yako ninakubatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako.
Unapotoka unakuwa mzima. Amen.
Amen.
Ukasimama tu. Tayari imeisha hiyo.
Walikaa urufani.
Basi ngoja tuombe. Bwana Yesu Kristo, nafsi ya pili hii hapa hapa kanisani, na kuomba hapa hapa Bwana, tupe kisima cha kubatizia.
Amen.
Amen.
Wewe una pesa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Mbingu zimejaa dhahabu.
Amen.
Mbingu zimejaa fedha.
Amen.
Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Shike, wewe msaidie, mshike. Msaidie.
Uko hapa Bwana Yesu Kristo. Uko hapa Mungu mkuu. Nashukuru kwa uwepo wako. Haleluya. Haleluya. Oh, Bwana Yesu, naomba nikushukuru kwa uwepo wako ambao unaendelea kuzunguka maeneo haya.
Amen.
Wewe hata uangalii rangi ya maji, unaangalia neno lako
Amina Bwana.
Amen.
ili ulitimize.
Amen.
Baba, umelitimiza kwa dada huyu kile umeahidi.
Amen.
Amen.
Ametekeleza sehemu yake, kutubu dhambi zake zote na kumaanisha kuziacha kabisa.
Amen. Amen.
Na tunakushukuru kwa uwepo wako ambao Mungu unaendelea kufanya kazi ndani yake. Endelea kumbariki Bwana.
Amen.
Alikuja kwa ajili ya kuombewa kwa shida anazozipitia. Mungu, nikiwa kwenye maji haya haya, unajua shida yake kuliko hata yeye anavyoijua. Unajua anayoyapitia. Mungu wa mbinguni, rehemu nafsi hii Bwana.
Amen.
Rehemu nafsi hii inayoteseka. Rehemu Mungu. Rehemu Bwana Yesu. Anakupenda Bwana. Kaacha makanisa mangapi kuja huku mbali. E Mungu, tazama hilo, ukamsaidie Bwana. Ukamsaidie. Ondoa kila adui kwenye baraka zake. Ondoa kila roho chafu kwenye maisha yake. Hata kwenye ndoa, ingilia kati. Ingilia kati. Wewe ni mfalme wa amani. Hujawahi kushindwa. Nataka nikuone kwenye maisha ya binti huyu. Kila pepo chafu walioshikilia maisha yake ninawahukumu kuanzia sasa hivi. Hamna haki ya kuishi kwenye maisha ya binti huyu. Kuanzia sasa ondoka, rudi kuzimu. Rudi kuzimu. Na baraka za Yesu Kristo zinyeshe juu yake kuanzia sasa hivi. Bwana Yesu, fungua ufahamu wake. Anaposoma neno akalielewe. Anaposoma Biblia akaielewe. Mpe kila anachokihitaji Bwana. Natumaini umenisikia na utafanya hayo. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu akubariki. Yesu kwa kuwa umwema. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umwema. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umwema. Bwana wabariki.
Amen.
Kuna mwingine? Labda sijatoka. Mungu awabariki sana. Labda umetafakari tena, wewe ni mtoto wa mwaminio, hujawahi kubatizwa na umefikisha umri wa kubatizwa. Amin. Mungu ana wajukuu, inabidi nao ubatizwe kama baba na mama alivyofanya. Amina.
Amen.
Hamna mwingine. Basi tuinamishe vichwa vyetu tuweze kumshukuru Bwana Yesu.
Amen.
Baba yetu mpenzi, Mungu wetu wa thamani, tunakushukuru kwa kutujalia baraka hizi mchana wa leo. Ni siku nzuri sana ya Jumapili. Tunatoka na ushindi wa nafsi.
Ambazo Mungu umeziita mwenyewe. Wewe unajua ni kitu gani umewaitia wapendwa hawa, unajua umewaleta kwenye neno kufanya nini. Naomba kile ulichowaitia kifanikiwe, kama ulivyokufundisha kuomba, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Nasi tunaomba mapenzi yako yafanyike katika maisha ya wapendwa hawa kama ulivyokusudia huko mbinguni. Wale waliokusudia kuwa na karama za kunena kwa lugha na kufasiri zifanye kazi. Wale waliokusudia kuwa wahubiri, jalia wawe wahubiri wakubwa, wahubiri ambao wataurarua ufalme wa shetani vipande vipande. Bwana, naomba wawe nuru yenye nguvu huko kwenye mitaa yao, wawe sababu ya wengine kuja kwenye neema yao. Mungu, hata hawa mashahidi waliosimama hapa siku ya hukumu watasimama tena wakiwa mashahidi kwamba tulikuwepo ulipobatizwa dada. Mungu, naomba wabariki kwa kuacha kwenda majumbani kwao wakabaki mahali hapo kwa ajili ya nafsi hizi, na kusihi Bwana baraka zako juu ya kila mmoja wao zisiwaache Bwana. Wanapofumukana kwenda wengine kwa magari, wengine kwa miguu, naomba nguzo kuu ya moto iende nao huko njiani, iwe salama. Imetoka kumpokonya shetani nafsi, huenda akaandaa jambo fulani mbele, naomba lisifanikiwe, mkono wako ukalipangue. Tunaweka yote mikononi mwako. Mbariki ndugu Blasi, amepata shahidi mwingine kwenye nyumba yake, tunakushukuru kwa jambo hilo. Bariki dada Miriam na binti yake huyu, bariki Mungu ndugu yetu Kevin, hujui umewaita nini kufanya nini huko redioni. Bwana, naweka tu mikononi mwako, mapenzi yako yatendeke. Tupe na wengine wengi, wabatize kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Waite tu Bwana, watakuja. Wewe ulisema pasipo wewe kuwaita hawatakuja. Naomba waisikie sauti yako, waje chini ya damu. Tunapofumukana, baraka zako ziwe nasi. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Amen.
Mungu awabariki.
Ndani ya sekunde nitabadilishwa kutoka kaoli nalo